Naam, nyakati njema zimeanza na hii ni Amare Media. Karibu katika masuala ya soka, na leo tunaelekea huko Ulaya na duniani kwa ujumla, lakini tunahitaji kuwafahamu wachezaji 10 wa soka walio na mapato ya juu zaidi duniani kwa huu mwaka wa 2022. Ingawa nafasi za juu za kwanza sio tena za Lionel La Pulga Messi na Cristiano Ronaldo, nyota hao wawili mashuhuri wa soka bado wanatarajiwa kupata angalau dola milioni 100 kumradhi msimu huu, na hivyo kuchangia rekodi ya kukusanya dola milioni 652 kwa wachezaji 10 waliopata pesa nyingi zaidi kulingana na jarida la Forbes. Hii haimaanishi kuwa wachezaji hawa wawili wenye sifa zaidi katika kandanda wamepunguza uwezo wao wa mapato haswa nje ya uwanja. Katika siku za hivi karibuni za maisha yao ya soka, Lionel La Pulga Messi mwenye umri wa miaka 35 anatarajiwa kuingiza dola milioni 110 msimu huu, dola milioni 55 nje ya uwanja, huku Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 akipangiwa kupata dola milioni 100, dola milioni 60 nje ya uwanja, zaidi ya mchezaji mwingine yoyote. Wote wawili walitia saini mikataba ya faida kubwa na makampuni ya fedha za siri katika mwaka uliopita, huku Messi akipata dola milioni 20 kila mwaka kutoka Socios.com na Ronaldo akishirikiana na Binance kwa kiasi ambacho hakijawekwa wazi. Kwa ujumla, wachezaji 10 wa soka wanaolipwa zaidi wanatarajiwa kukusanya mapato ya kabla ya ushuru ya dola 652 milioni msimu huu, juu ya asilimia 11 kutoka dola 585 milioni ya mwaka jana. Wachezaji walio katika nafasi ya juu tatu wanachangia zaidi asilimia 50 ya takwimu hiyo kulingana na jarida la Forbes. Mchezaji anayepata mapato makubwa zaidi namba 10 ni Kevin De Bruyne anayepata dola 29 milioni. Licha ya kusaini na Roc Nation mnamo 2019, De Bruyne na baba yake waliongoza mazungumzo ambayo yalizaa kandarasi yake mpya na Manchester City na kwa kutumia usaidizi wa kampuni ya Data Analytics FC katika mchakato huo. Ana mikataba 11 ya chapa ambayo ni pamoja na Nike, Wow Hydrate, Credit, Karim na Therabody. Naam. Mchezaji namba 9 ni Andres Iniesta anayelipwa au anayeingiza dola 30 milioni. Mchezaji huyo wa zamani wa Barcelona mwenye umri wa miaka 38 alizindua chapa yenye mavazi ya michezo mnamo Septemba inayoitwa Captain. Ilianza kwa uzinduzi wa toleo pungufu la uondoaji sahihi na inalenga soko la Japan. Iniesta pia ameshirikishwa katika filamu kuhusu kombe la dunia FIFA. Namba 8 ni Eden Hazard. Eden Hazard mwenye dola 31 milioni. Ya dola 31 milioni. Muda wa kukatisha tamaa wa Hazard akiwa na Real Madrid, mabao 6 katika mechi 72 za La Liga na ligi ya mabingwa ulioenea kwa misimu minne umechochea tetesi za mchezaji huyo kurejea Chelsea. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 hapo awali alionekana kwenye jalada la mchezo wa video wa FIFA 20 wa EA Sports. Namba 7 ni Roberto Lewandowski mwenye 35 milioni. Lewandowski amekuwa mwepesi kuhalalisha ada ya uhamisho ya takriban dola milioni 45 ambayo FC Barcelona ililipa mwaka 2022 kumnunua kutoka Bayern Munich akiwa na mabao 12 katika mechi 10 alizocheza. Alisitisha makubaliano ya muda mrefu na Huawei kulingana na ripoti kwamba kampuni hiyo iliunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Haya, namba 6 ni Erling Braut Haaland mwenye dola 39 milioni. Forbes inakadiria kuwa Haaland kupokea dola milioni 4 kila mwaka kutoka kwa wafadhili kama Hypeace, Samsung na Viaplay, lakini idadi hiyo inakaribia kuongezeka. Ripoti zinaonyesha kuwa mkataba unaofuata wa viatu wa Haaland unaweza kuwa na thamani ya dola milioni 18 kila mwaka. Mkataba wake wa awali na Nike uliishia mwaka huu. Mohamed Salah mwenye dola 53 milioni. Baada ya kampeni nzuri ambayo ilikaribia kuipa Liverpool taji la ligi ya Premier siku ya mwisho ya msimu. Salah alitawazwa mwanasoka bora wa mwaka kwa wanaume wa Uingereza na mchezaji bora wa msimu, na pia alipokea tuzo ya kiatu cha dhahabu cha ligi hiyo. Basi mnamo Julai alisaini nyongeza ya miaka 3 kusalia Liverpool hadi 2025 na anasalia kuwa mmoja wa nyota wakubwa wa kimataifa wa Adidas. Haya, namba 4, Neymar Junior mwenye dola 87 milioni. Neymar aliweka historia mwaka 2017 kwa uhamisho wa rekodi wa dola 263 milioni kwenda Paris Saint-Germain. Mnamo Mei 2021 aliongeza kandarasi hiyo hadi 2025, mbali na kusaidia kumshawishi Messi kujiunga na timu hiyo baadaye mwaka huo. Neymar anaendelea kufanya vyema kama mchezaji akiongoza kundi la Ooredoo kama mfadhili kabla ya kombe la dunia. Cristiano Ronaldo dola milioni 100. Licha ya kupungua kwa kiwango cha muda wake wa kucheza, Ronaldo ndiye mchezaji wa soka anayelipwa pesa nyingi zaidi nje ya uwanja kutokana na washiriki kama Nike, Herbalife na LiveScore. Ripoti zinaonyesha Ronaldo anatafuta klabu mpya katika dirisha la usajili la Januari ili kumpa nafasi ya kurejea kucheza ligi ya mabingwa. Manchester United haikufuzu 2023 2022-23. Pia anajivunia wafuasi milioni 486 kwenye Instagram. Lionel La Pulga Messi dola 120 milioni. Messi tayari anapokea mshahara wa mfalme nje ya uwanja, lakini wataalam wa sekta hiyo wanapendekeza kwamba idadi hiyo inaweza kukua kwa 20% ikiwa ataiongoza Argentina kushinda kombe la dunia mnamo mwaka huu. Taifa hili lipo katika nafasi ya tatu miongoni mwa timu zinazotarajiwa kuibuka mshindi wa kombe la dunia ni mbili kumradhi. Vyovyote vile, nyota huyo mwenye umri wa miaka 35 amesema hadharani Qatar 2022 hakika itakuwa kombe la dunia la mwisho. Inasemekana kuwa anafikiria kurejea FC Barcelona ambapo alitumika na alitumikia kwa miaka 17 ya kwanza ya kazi yake. Mnamo 2023 mambo yanaweza kuwa tofauti. Kylian Mbappe dola 128 milioni. Kylian Mbappe baada ya kukusanya tuzo tatu kati ya nne zilizopita za mchezaji bora wa mwaka wa Ligi 1, Mbappe amejidhihirisha kwa uso wa wanasoka la Ufaransa. Amebadilisha ushawishi huo hivi karibuni. Mbappe alikataa kushiriki katika upigaji picha na shughuli nyingine za wafadhili kupinga makubaliano ya haki za picha za timu ya taifa ya Ufaransa na wachezaji wake. Shirikisho la soka la Ufaransa limetangaza kulipitia suala hilo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine. Asante.